Dmk TV, a lifestyle experience.
Hello guys, hello guys. I hope mko fiti tu sana. And today I'm here because of one, two, three things zenye nimekuwa nikijaribu kufanya my own investigation, eh? Kujaribu kuangalia kiundani sana vile mambo imekuwa ikihappen sana. Mostly kwa hii mambo ambayo imekuwa ikiendelea ya maandamano. By the way, kuna so many things ambazo inafaa tukuwe tunajiuliza sisi kama Wakenya. Mostly ukiangalia ndani ya Kikuyu, mtu yote ambaye anajiita Mkikuyu inafaa hili jambo liangaliwe kabisa. The reason being, ukiangalia vizuri sana kutoka wakati kumekuwa na maandamano, it is good to be realistic, eh? Ukiangalia vizuri sana kutoka wakati kumekuwa na maandamano, hizi zote hizi protest zenye tumekuwa tunazo kabisa zote, ukiangalia in all counties, kwa zenye zimekuwa zikiprotest sana sana, nataka muangalie vizuri sana, na zile mali nyingi ambazo zimekuwa zikiharibiwa sana ni za Mkikuyu. Nataka tuweze kusikilizana vizuri kwa hilo. Lakini ukiangalia kiundani utakuja kupata kwamba mtu ambaye anaitwa Mkikuyu ndio amepoteza mali nyingi, ndio vitu zake nyingi zimeweza kuharibiwa. Saizi kuna wenye saizi hawana mali pa kukimbilia kwenda kufanya kazi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukikuja hapa Nairobi utakuja kupata ya kwamba zile business nyingi sana ambazo zimeweza kuharibiwa si za Mjaluo, si za Mkisii, si za Mkamba, sana sana utakuja kupata kwamba ni za Mkikuyu. So mimi kuna mambo mawili ambayo ningependa kuzungumzia kidogo concerning Kikuyu Nation. Kitu ya kwanza, this fight between Kikuyu and another Kikuyu should stop. Kwa sababu maandamano inaendelea, na inapoendelea hapa tusifikirie ya kwamba tunapigana labda na serikali, lakini tunakuja kupata ya kwamba sisi wenyewe ndio tunajipiga. Wewe mwenyewe ndio unajipiga vita. Unapotoka kwenda kuandamana pale, kuandamana iko pale kwa constitution na ni right ya mwananchi kuandamana pale. Lakini katikati ya kuandamana we have so many things that happen hapo katikati. Na tumekuwa tukiona, by the way, kuna sehemu nyingi sana ambazo zimekuwa zikiandamana na maandamano yake haijakuwa ile ambayo iko na uzito kabisa. Ni kwa nini haina uzito? Ni kwa sababu looting haijakuwa. Lakini the moment looting imeweza kuingia katika maandamano, kila kitu imeshasambaratika. Nairobi being number one, looting imekuwa juu sana. Tumeingia tumeona mpaka Meru kwenyewe, Embu kuna lootiwa. Tunaona mpaka Nakuru kuna lootiwa, Murang'a looting iko juu kabisa. Ni watu wagani hawa ambao wana loot? Huyu ni Mkikuyu ambaye anaibia Mkikuyu mwenzake. Ni Mkikuyu ambaye anabomolea Mkikuyu mwenzake duka. Where are we heading? Wewe kama Mkikuyu ukiangalia vizuri sana, is that right? What are we supposed to do to avoid such a thing? Kuhakikisha ya kwamba mtu yule mwingine anapoamka wakati wa maandamano, ya kwamba siku hii nyingine atapata biashara zake zikiwa bado intact. Kwa sababu saizi vile ninazungumza sasa hivi, na nimesema na nataka kurudia tena, ukiingia in Nairobi, na tumekuwa tukiona mpaka hata kwa news zikifanyika pale, vitu zimeibiwa nyingi sana. Kuna duka za laptop pale zimeibiwa, kuna maduka za manguo, maboutique pale zimeweza kuibiwa, vitu zinaenda hivyo. Na tunaona pia hawa wenye wana own hizo maduka wakiwa pale wanalia kwa sababu ya vitu zao kuweza kulootiwa pale, kwa sababu ya vitu zao kuweza kuibiwa pale. This message goes directly, si kwa Mkamba, si kwa Mkisii, si kwa Mjaluo, si kwa Mluhya, si kwa mtu yule mwingine, but inaenda message inaenda directly kwa Mkikuyu. Tafadhali kujichunga iwe kitu ya muhimu sana. Tusije mtu akapoteza mali yake, wewe ukiwa pale ukapoteza mali yako kwa sababu ya neno kuandamana na kwenda kuibia mtu yule mwingine. If it is protesting, ikuwe ni kawaida. Kukiingiza wizi katikati yake, so many people will suffer. So many people will suffer.
Ukiangalia ndani kabisa, counties zenye zimekuwa ziki protest, the high number of the counties zenye zimekuwa ziki protest, utakuja kupata ya kwamba nyingi ni za Central. Nyingi ni za Central. Unakuja kupata Murang'a iko pale, Embu, ukija kupata kwamba Nakuru iko pale. Hizo area mostly ndio zimekuwa affected na hii ukora ukora wakati kuna hii maandamano. So ningependa tu watu tafadhali, tafadhali tusizidishe mambo tukapata ya kwamba watoto ndio wanaumia kwa sababu hata chakula hakuna. Kwa sababu ile biashara yenye unafanya pale imeshaharibiwa na inaharibiwa na adui wako ambaye ni mtu wenyu bado. Inasemanga ya kwamba adui ya Mkikuyu ni Mkikuyu mwenzake, si mtu mwingine kutoka pale nje. Atakuja akuchekeshe hapo, atakuja muonekane mko pamoja, but behind anakufanyia ile kitu yenye inafanyikanga. So ni vizuri sana at least tujaribu kujichunga sana. Mtu kama uko pale unafanya biashara zako na uko pale unasikia wengine wanaenda kuandamana, tafadhali don't go looting other people's property pale nje. Usiende kama unaharibia watu pale nje mali yao. Na alafu pia kuna vitu zingine bado tusikimbilie pale. If it is maandamano, twende tuandamane kwa amani, imalizike vizuri kwa njia ambayo inafaa. Kwa sababu after all, si yule mtu mwenye ako pale juu anakuja kusuffer. Sisi wenyewe ndio tunasuffer because hawa hawatushughulikii, na wakikosa kutushughulikia tunatokea on the streets. Tukitokea on the streets, trying to look for justice, tunapata ya kwamba katika hiyo process ya kutafuta justice, hiyo ndio njia moja tu bado tunapoteza mali zetu, tunapoteza vitu zetu nyingi, mambo yetu inakuja inasambaratika. Tukiamka kesho after maandamano, after protest, tunakuja kupata ya kwamba we have nothing, we have lost everything. Kama umeweka duka pale town, ukienda pale unapata hakuna kitu, imeibiwa, kila kitu imeenda. Na haujaibiwa na mtu mwenye ametoka sehemu ya mbali kule kabisa mbali. Ni mtu mwenye ambaye labda unasema ya kwamba huyu ni brother, huyu hatoki mbali, ni mtu wa karibu. So it is good to reason like watu ambao tunataka kwenda pale mbele, tunataka kuona pale mbele. Ndio tuna protest, but protesting while looting other people's property, hiyo sio protest. Hiyo ni wizi, hiyo ni ukora kabisa. Hiyo ni wizi na ukora kabisa. I have been on the ground, I have been looking at the things on the ground, and nimeona kweli vitu zimekuwa vibaya kabisa, totally mess. Wewe unapita hapa maze, unaipita kwa street unapata duka ya mtu imebomolewa, vitu zinatolewa. Kwanza mtu anaekelea TV kwa kichwa, anatoka na anaenda nayo. Mtu anatoa, anaingia kwa boutique, anaingia kwa shop ya manguo pale. Mtu anatoka na suti na anavalia mpaka huko ndani na anachomoka nayo. Manze, unaweza fikiria huyu ni pastor fulani amechomoka pale ndani. Na hiyo ni mali ya mtu ametoka kuloot pale ndani. How do you expect mwenye hizo biashara kufurahia wakati anakuja anapata vitu zake zimechukuliwa pale? Duka ya laptop imebebwa kila kitu pale ndani. Una expect huyo mtu aweze kufanya namna gani? Na labda that kind of person ameweza kuchukua loan akawekelea kwa hiyo biashara. Na sisi wengine tunasema labda tumeenda maandamano, kumbe kuna wale watu wako behind. Adui yako wewe mwenyewe amekuja behind you, anakuporea vitu pale pole pole. Alafu siku nyingine ndiye anakuja anaanza kuziuza kwa streets, mali yako yenye ameiba pale. Ile kitu ambayo mimi nataka kusema saa hizi, I want to tell all youth, kama wewe unajua wewe ni youth, ni wakati mzuri kufanya ile kitu ambayo tunaita kutafuta ID. ID ndio itakusaidia. Kura yako wakati wa 2027, hiyo ndio itakusaidia. Kutokea kwa barabara ndio tutatokea. Tutaweza kuzunguka, tutaweza kulilia haki yetu kwa barabara. But at the end of it all, kura yetu itatusaidia, ID zitatusaidia.
So watu kama uko hapo, chukua ID. Hiyo ndio kiboko yenye uko nayo inaweza kutandika mtu ambaye anacheza na wewe katika serikali wakati wa kuchaguana unapofika. That is the only option that can save us right now. Kwa sababu ile vita ambayo tunapigwa ni vitu ambayo iko ni tricky tu kabisa. Na tunachezewa. Tulikuwa juzi, jana tulikuwa pale maandamano ya Sabasaba. Tumeona vile kitu imekuwa pale, kila kitu imekuwa pale kwa ground. Nairobi CBD. Ni nani alikuwa anaruhusiwa kuingia pale Nairobi CBD? Ni gari gani ilikuwa inaruhusiwa kuingia pale Nairobi CBD? Watu waliweza kuandamana kuingia Nairobi CBD? Hawakuweza. Sasa kutoka hapo, what next? Hatujaingia maandamano. Na zile area ndogo ndogo zenye watu wameandamana si maandamano, ni uporaji ambayo imeendelea. Na uporaji ikiendelea, makarau wanaingilia katikati, tunauawa, tunapigwa marisasi, tunarushania maneno na maaskari, tunauawa, tunapoteza maisha zetu. Na kupoteza uhai wa mtu mmoja, it is a very big challenge. A very big challenge. Sifurahie ninapoona ndugu yangu amepigwa risasi pale. Sifurahie ninapoona dadangu amepigwa risasi pale. Sio sifurahii nikiona my father there amepigwa risasi pale. Ndio, tunauawa tukijaribu kutafuta haki yetu, tukipitia katika hizo mashida zote pale. But ni uchungu mkubwa tu kabisa, kwa sababu tunajaribu kutafuta haki yetu pale, na wenye tunajaribu kuzungumzia kwa njia ya protesting, ni kama masikio yao pia imezibana. Ni kama hawataki kutusikiliza. Instead of listening to mwananchi wa kawaida, you will find all this ikikuja in vain. Siku inapita hivyo, tunapanga ingine inakuja, tunaingia on the streets, siku inapita hivyo. What we are supposed to do, if you are there, you don't have ID, kama wewe ni youth, chukua ID. ID ndio kiboko yao. At least wenye wanafanya kazi wafanye kazi zao vizuri, biashara zao ziendelee vizuri, mtu apate kitu ya kuweka kwa meza yake, watoto wakule, aweze kulipa nyumba yake hivyo, na mahitaji yale mengine pia yaweze kutimika pia, na mambo itakuwa shwari. Kusikuwe na mtu ambaye analia machozi kwa sababu ya vitu zake kuweza kuibiwa pale kwa shop zake. Kusikuwe na mtu ambaye analia machozi kwa sababu mtoto wake alipigwa risasi, mtoto wake aliumizwa hivi, kwa sababu ya hali ambayo tuko nayo sasa hivi. Na kama tunatokea kwa street, let it be peaceful. The whole world iweze kuexperience uzito wa maandamano ambayo ni very peaceful. Kuna watu wale ambao wako hata ukiandamana namna gani, this person ni kama tu mawe, hasikii chochote. He doesn't even care about the situation. Unaona? So lazima pia tuweze kuangalia vitu zingine kama hizo. Tusikue tu tunajiumiza, tunajimaliza kwa mambo mengine pale. Naamini ya kwamba siku moja haki itakuja kupatikana. Wewe ukiwa hapo kama Mkenya, mimi kama Mkenya, yule mwingine kama Mkenya, haki yetu lazima itakuja kupatikana siku moja, na hatutakuwa tunasafa venye tunasafa hivi. Watu wetu hawatakuwa wanauawa vile wanauawa hivi. Marafiki wakina nani hawatakuwa wanauawa hivyo. So let's continue praying, mambo yote ikuwe shwari, kila kitu ikuwe shwari. Otherwise, I love you guys. Make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, DMK Favoured TV channel. Thank you so much.